Ushahidi ni huu.
Mm.
Tulikuwa tazama, ni mwezi wa 9 mwishoni kuja wa 10.
Ndio.
Baada ya kusikia hayo matangazo kwamba atasulubishwa na anaweza kauawa kisa tu kwamba anazuiliwa wasisali, tulimwambia Bwana kwa adabu ya taifa letu la Tanzania, tunazifunga mbingu, mvua isinyeshe, ziwe chuma mpaka wasaishe usemi huo ule kwamba mpaka dakika nchi nzima mvua hakuna.
Mm. Mm. Eh. Eh. Amen. Eh. Eh.
Ndio ushahidi.
Eh.
Kinanyesha kama kimanyuma, lakini hawapandi.
Eh.
Kinanyesha kimanyuma, lakini hakuna mbegu ardhini pale.
Eh.
Hata magharibi kwenye zinapotangulia.
Eh. Amen.
Kisa tu umesema watamsulubisha Mwakipesile. Na sisi tukasema Mungu uishe mbinguni, uletee baraka kwa watu wenye jeuri na kiburi.
Eh. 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 Eh.
Mbingu ziwe chuma mpaka watakaposaisha usemi wao.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Amezifunga mbingu.
Eh.
Ombeni mjuavyo mpaka wasaishe usemi wao.
Amen.
Amina.
Amen.
Katika hilo nasema kwa ushahidi wa rohoni kamili.
Amen. Amen.
Jambo la mwisho ili nitoke hapa, nitaongea naye mengi tu kwa sababu yameandikwa hapa kitabuni.
Na. Na.
Niliyotoka nayo huko nimeandika yako 6 huko.
Na.
Yanayomhusu yeye ofisini kwanza hapa Dar es Salaam.
Na. Amen.
Jambo la mwisho katika hili ni kwamba wale wandugu wamejiweka wazi kwamba wanatamani
Mm. Ndio. Mm.
mkoa wetu wa Kigoma huduma ile ni kubwa ya kikosi kazi, hakuna kwingine.
Mm. Mm. Mm.
Ziko dini nyingi.
Naam.
Unaona kuna kijana Daudi yuko wapi? Daudi, nyosha mkono Daudi.
Daudi Rubiri. Daudi Rubiri.
Daudi yule.
Si usimame
Wapo wengi Daudi.
Yes, Daudi huyo Muha Daudi.
Daudi, si usimame.
Wote ni Waha. Yule kule
Haya, Daudi huyu. Asante. Daudi, no.
hivyo.
Daudi huyu aliposema mimi nilikuwa nasali kwenye kanisa la Ludo Kigoma mjini, nikasema mimi nilikuwa naendesha mitambo ya redio mle ndani nikiwa nimesimamiwa na mchungaji wako wa dini yake, lakini kikosi kazi kama hivi hakuna Kigoma mjini, hakuna cha hivi.
Eh. Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Sawa.
Amen.
Haya, ukija Murufiti, yuko wapi kijana Murufiti? Muha yule. Yes, unaona yule pale Kigoma hiyo Murufiti.
Eh, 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 eh.
Kule ukienda huwezi kukuta kikosi kazi, ila wana dhehebu la Pentecost MMPT alisali yule.
Amen. Eh, eh.
Sasa aliponiona nikamsimulia habari, akasema sasa kafurahi.
Eh, eh.
Mimi ninapotoka ndipo pana kikosi cha Injili, kikosi kazi, yani sema tu rahisi, kikosi kazi.
Amen.
Pale ukikuta ukija pale hakuna jina la dini fulani, utakuta jina la huduma ya kusifu, kuabudu na maombezi.
Eh, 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 eh.
Kikosi kazi ni kikosi kweli, ni kikosi kinashambulia, sio polepole.
Eh, amen.
Kwa sababu hivyo basi nikawaambia hivi, Mungu amenipa kibali kujenga ukumbi.
Eh. Eh. Eh.
Kiwanja tumenunua milioni 3,600,000 na tumepata nguzo.
Ndio.
Nilikwenda kwa mkuu wa wilaya, akatoa kibali wakati wa Magufuli yupo,
Aha. Eh. Eh.
tukapata nguzo, tukajenga ukumbi ambao unaweza kuingiza watu takriban 700.
Eh. Safi.
Wanaweza kuingia wakipanga vizuri, wanaweza takriban 700, 600, 500, sawa sawa.
Safi. Safi. Ndio. Ndio. Ndio.
Viti vilivyopo ni 100 kwa sasa, lakini ukumbi una uwazi mkubwa.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo ni ukumbi pekee wilaya ya Kasulu, kata ya Kalela, hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Eh. Eh. Safi.
Kwa hiyo wamenieleza hivi, nenda kamwonyeshe, ajiridhishe kwa kutazama mwenyewe, atakachosema uandike utuletee.
Yeah.
Mzee, hayo ndio yamenitoa kutoka Kigoma.
Okay.
Tangu nizaliwe mimi nilikuwa sijafika hapa.
Ah. Ah.
Nimekuja kwa sababu nimeagizwa na watu wale kwa machozi ya kuona Mbarikiwa atasulubishwa.
Mm.
Huyu